Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Nilikuwa mwanasheria wa serikali kwa muda wa miaka mingi, alafu nikawa mwanasheria mshauri ofisi ya rais, yani wakati wa Rais Mwinyi nilikuwa mshauri wa rais kwa miaka 5. Alafu nikawa naibu katibu wa tume ya rais iliyopendekezwa mfumo wa vyama vingi ikiongozwa na hayati Francis Nyalali, Mheshimiwa Francis Nyalali aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania. Sasa mimi nilikuwa naibu wa tume ile nikiwa naongoza secretariat ya wataalamu, kiongozi wa wataalamu waliokuwa ndio wanaoshughulika collect data na kuchambua na kushauri na nini na kadhalika na kadhalika, mpaka tukaja kupata ile Nyalali Commission report iliyopendekeza mfumo wa vyama vingi, mfumo wa bunge la kuwa na vyama vingi. Na kwa kweli kabla haijatangazwa tulimpelekea Mwalimu Butiama kwamba unaonaje? Aliposoma akaunga mkono moja kwa moja. Kwa hiyo kabla sisi hata hatujawasilisha rasmi nchi nzima ijue tumeshawasilisha kwa rais, Mwalimu akazungumza kuunga mkono mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo wengine huwa wanadhania mfumo wa vyama vingi uliletwa na Mwalimu. Ndio, kauli yake ilikuwa nzito. Lakini alikuwa anaunga mkono mapendekezo yaliyotolewa na tume ya rais. Akayaunga mkono na akatoa na maoni yake kwa staha na ustadi mkubwa sana.
Na tuko katika kumbukizi ya Mwalimu Nyerere leo akiwa anatimiza miaka 20 tangu apoteze maisha. Una neno gani kuambia vijana la kujifunza kutoka kwa Mwalimu Nyerere, lakini pia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni?
Kwanza kwa vijana, mimi ningependa sana watambue umuhimu wa elimu. Yaani waende shule kwa nguvu zao zote. Nakumbuka mimi nilipokuwa namaliza kipindi changu cha kuwa katibu wa bunge mwaka 1900, mwaka 2000, nikaenda kugombea ubunge jimbo la Kalenga Iringa. Kule kutokana na jinsi Mwalimu alivyotuongoza katika mambo ya elimu, kulikuwa hakuna shule zilizojengwa na wananchi, na wasichana wengi walikuwa wakimaliza darasa la 7 walikuwa wanakimbilia kuja Dar es Salaam huku kuja kuwa house girls. Na wasichana wanaotoka Iringa walikuwa wanaaminika sana kwamba ni house girl wazuri. Kwa hiyo ilikuwa house girl kutoka Iringa wakimaliza darasa la 7 watu wanakwenda kuchukua, ilikuwa kama biashara. Kwa hiyo mimi nilipoenda kule nikahamasisha watu, nikaunganisha nguvu za wananchi, maana Mwalimu alikuwa anasema, nitakuja kwenye hilo swala la kupiga kura hilo, kwamba ukitaka maendeleo kamili lazima wananchi wahusike kikamilifu. Kwa hiyo ili tupate shule nyingi za sekondari lazima wananchi wahusike kikamilifu. Kwa hiyo tukahamasisha wananchi wao wanafyatua matofali, na wakafyatua kweli kweli. Serikali itusaidie cement, mabati, boriti, misumari na gharama za kulipa mafundi. Na ikaenda vizuri sana. Katika miaka 5 tuliweza kufanikiwa kujenga shule 12 za sekondari. 12. Na baada ya hapo hakuna house girl anayetoka Iringa. Ile biashara iliisha. Maana wanakwenda shule. Naona? Sasa kama wanaenda shule, Lazima wajue kwamba ili nchi iendelee na mambo yao yaende vyema, lazima washiriki uongozi. Washiriki, maana hiyo ni haki yao, ni haki ya kikatiba. Washiriki kuchagua viongozi. Wale ambao wanajua wanafaa, sio wanazungushia, wanawapa madera, wanawake wanapewa madera, wanapewa visendi vidogo vidogo. Hapana. Wale wanaoweza wakawaletea maendeleo, wenye fikra sahihi kama za Mwalimu za kuleta maendeleo, wanawatambua katika jamii kwamba yule anafaa, yule anafaa, yule anafaa. Wafanye hivyo, lakini na wao wenyewe washiriki, wanaojiamini washiriki kugombea, na wasiogope kushindwa. Hiyo ni sehemu ya uchaguzi. Ukishindwa leo, jaribu tena, jaribu tena. Unaweza kukuta umekuja kuchaguliwa, then utashiriki kamilifu katika kuongoza katika level ya mtaa, ya vijiji, ya kata. Kwa baadaye tunapata madiwani, lakini kuongoza vijiji ili wananchi kweli waweze kujiingiza kwenye kilimo kinacholeta tija. Ni watu walioenda shule, na shule tunazo, sio wanadanganywa danganywa na madera. Sasa wakidanganywa na madera ndio hivyo sasa, wanaweza wakajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye nini na wasichana hivyo ndio hapa wanajidhalilisha bure. Wao sio bei yao hiyo aliyoiandaa Mwalimu Nyerere. Kila Mtanzania ana thamani na ajione ana thamani, asijishushe thamani yake ya utu wake, na utu wake unapatikana katika uchaguzi, kupata viongozi wanaoweza kuleta maendeleo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.